Ukweli ni kwamba mayai ni superfood, ni chakula bora sana kuwahi kutokea duniani, ni protini bora sana. Yaani ukitoa maziwa ya mama wakati nanyonya, basi ukitaka mwanawe na akili awe genius awe na nguvu, ni kila kitu mlishe na mayai. Sawa, najua amekwambia usile mayai sio na cholesterol stuff, that's not true. Ukula mayai enjoy, mlishe mwanao, okay, kwenye umri wake pale ameshaacha kunywa maziwa, anza kumlisha mayai. Amino acid nzuri sana, ni essential, huwezi kupata sehemu yoyote. Hakuna supplement inaweza kureplace, hakuna multivitamin inayo replace, hakuna kutokana na uhitaji wa mayai, kutokana na kujua umuhimu wa mayai, even FDA, WHO and ADA or Heart Association ya Marekani imeprove hii mayai ni kitu fulani cha msingi. Ndio hapo yanakuja mayai ya kutengeneza, yanakuja mayai ya kisasa. Yaani haya mayai ya kisasa licha kuwa kuzalishwa tu na broiler, yanakuja sasa mayai mengine ya kutengeneza. Angalia hii video. Ni mayai halisi, mayai sio halisi, mayai yanatengenezwa. Siku hizi kuna viwanda vya mayai. Mayai yasiyotagwa na kuku, hata broiler hawatagi hayo mayai siku hizi. Wanatengeneza. Hayo mayai ni chanzo cha kansa, hayo mayai ni chanzo cha unene, hayo mayai ni sumu kwa sababu kile kinacho pale hakuna kiini, hakuna uteute. Hakuna vitamini zozote, bali ni matakataka. Ni kansa. Siku hizi mayai fake ni mengi. Sawa? Na nataka nikwambie njia kidogo ambayo unaweza kujua mayai halisi. Moja, hayafanani ukubwa, yana ukubwa tofauti. Yaani ukiona mayai tayari yashafanana kama maepo au ndizi zenu za GMO au yale matikiti yenye mistari mistari au hizi strawberry kubwa kama kichwa changu, hakuna vyakula hapo. Hizi zote ni GMO. Huwa anakuja na uchafu, hayaji meupe kama mnavyodhania nyie. Aidha yawe ni mavi ya kuku au yanakuwa na damdamu. Kini chake ni cha njano. Sawa, hapendelea kuku kula mayai ya kuku ambayo wanatembea wenyewe. Okay, wanajitafutia chakula wenyewe. Hata kama basi wanalishwa, basi wanalishwa chakula halisi. Kuna kuku siku hizi wanalisha soya, kuna kuku wanalishwa corn starch. Yaani wanalishwa vyakula, okay, vya kutengeneza au wanapelekea magonjwa kama hormone imbalances, saratani, unene uliopitiliza, wanaume kuota matiti, wanawake kuwa na homoni nyingi za kiume, estrogen kuzidi, progesterone kupungua, na vidonge vingine folic acid wanapewa mama wajawazito. Zile dawa guys ni achane navyo. It's all bullshit. Wanasema sijui inasaidia kwenye kudevelop ubongo mwanao, sijui kinga ya mwanao, sijui muepushia na magonjwa. No, don't go by that. Nenda nunua mayai yako, yaweke ndani, anza kula wakati una mimba. Mayai hayana matatizo yote. Humu kuna folate halisi, kama ni vyote unataka wewe. All essential nutrients zipo kwenye yai moja. Jitahidi kula mayai kila siku kama unataka kujenga misuli, kama unataka kupungua. Hizo folic acid bibi yako akutumia, mama yako akutumia. Umeanza kutumia wewe mtoto uliozaliwa mwaka 1997 mpaka 2000, unasema okay, itanisaidia mwanangu awe na afya. Lakini mpaka hapo umekuwa umeafya, una afya na ukumuuliza mama yako alitumia vidonge gani? Hakutumia vyovyote, hakutumia supplement zozote. Hizo supplement umejiundia wewe. No matter mwanao anazaliwa na kiburi, hajielewi, kama taila, mtoto sio msikivu. Unasema hii jeuri tumeitolea wapi? Wao atakuwa amelisi kwa babu yake, juu babu yake, juu babu yake. Kumbe hapana, ulianza kumeza ma supplement unnecessary, ma multivitamin unnecessary. Ukiamini una protect mtoto, kumbe unaharibu afya yako na unaharibu afya ya mwanao pia.